Ebana, jana moja kwa moja nyumbani kwa Jux pale kulikuwa kuna event kubwa kabisa ambayo ilifanyika na mtoto wa Jux hatimaye ametimiza siku 40, yani ametimiza mwezi mmoja na siku 10 tangu azaliwe. Unajua asilimia kubwa ya Watanzania walikuwa wanatamani sana labda pengine ikifika siku ya 40 kwa mara ya kwanza kabisa itapatikana nafasi ya sisi kumwona mtoto wa Jux kwa mara ya kwanza yupoje, anafananaje na vitu kama hivyo. Hilo ndio jambo ambalo tulikuwa tunaliwaza kwa muda mrefu sana, lakini kwa bahati nzuri au bahati mbaya Jux bado hajafanikisha sisi wa Tanzania kumuona mtoto wake yupoje. Hivyo jana alijitahidi sana kwamba mtu yeyote asimpige picha mtoto wake usoni, ili mtoto huyu labda pengine hadi atakapofikisha mwaka mmoja pale ndo Tanzania tutapata kumuona kwamba mtoto wa Jux yupo 1 2 3, yupo hivi na hivi. Lakini kwa sasa hivi amesema hapana, sura ya mwanangu mtaishia kuona mtandaoni tu, miguu na hivyo huku nyuma kwenye kichwa na mikono na vitu kama hivyo. Sasa bana, kuna matukio mbalimbali ambayo yametokea siku jana, lakini hizi hapa ni baadhi ya videos. Utaona jinsi ambavyo watu wengi walihudhuria hapa, na pia utaona sherehe ilivyofana kabisa, vyakula vya kutosha na watu wote ambao asilimia kubwa ya watu wengi ambao walihudhuria hapa, utaona jinsi ambavyo walipendeza na mambo kama hayo. Lakini pale chini kwenye comments watu wengi wanasema huyu dada ni mtu ambaye anapenda sana heka heka. Unajua hii sherehe imeandaliwa tu juu juu, lakini inasemekana kwamba pesa nyingi sana imetumika hapa kwa ajili ya sherehe.
Alipata yuko kidogo Mwajuma kidada mwanangu mwanangu kidogo
Ndio maana watu wengi wanasema kweli Jux hadi apumzike itamchukua muda mrefu sana. Huyu dada kila kukicha lazima aamke na sherehe, anaweza akaifanya muda wote. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa. Uwe na siku njema.
Alipata yuko kidogo Mwajuma kidada mwanangu mwanangu kidogo.
Alipata yuko kidogo ni Mwajuma ni kidada ni mwanangu ni mwanangu ni kidogo ni alipata yuko kidogo ni Mwajuma ni kidada ni mwanangu ni mwanangu ni kidogo ni.